Bila shaka umewahi kushuhudia mchezaji akivua tisheti yake ama jezi yoyote anapewa kadi ya njano. Je, unafahamu hii ilianzia wapi na kwa nini mchezaji akivua jezi tu anapewa kadi ya njano? Basi leo ninakupitisha kwenye tukio la Diego Forlan ambaye alisababisha ukivua jezi tu uwanjani, iwe unashangilia ama kwa furaha zako, basi unapewa kadi ya njano, na hiyo kadi inahesabika kama kadi zingine za kutenda madhambi ama kucheza faulo uwanjani. Tukio la Diego Forlan kucheza bila jezi lilitokea tarehe 1, ilikuwa ni Disemba mwaka wa 2002, wakati Manchester United ilipocheza dhidi ya Southampton kwenye ligi kuu ya England. Katika mechi hiyo Forlan aliingia kama mchezaji wa akiba na kufanikiwa kufunga bao muhimu kwa Manchester United, bao ambalo lilishangiliwa kwa furaha sana. Baada ya kufunga alisherehekea kwa kuvua jezi yake kama ilivyo desturi kwa wachezaji wengine wanaoonyesha furaha yao, lakini kwake ikaja ikawa tofauti kidogo, na huo ukawa ndio mwanzo wa kuandika sheria ambayo ilihusisha utoaji wa kadi kwa yeyote ambaye atavua jezi. Nini kilitokea? Hata hivyo, kilichotokea ni kwamba alishindwa kuivaa jezi yake haraka na mechi iliendelea huku yeye akiwa bado hana jezi kwa muda mfupi. Hili liliwashangaza mashabiki na hata maafisa wa mechi, ingawa hawakumfungia au kupewa kadi kwa tukio hilo. Tukio hilo lilichangia kuibua mjadala kuhusu wachezaji kuvua jezi wakati wa kusherehekea magoli. Kwa hiyo wakati Forlan anafunga goli, basi alivua jezi yake na kuanza kushangilia, lakini Southampton walianzisha shambulizi la haraka haraka. Kwa hivyo ikambidi mwamba aachane na kuvaa jezi aendelee kukaba mpira kwa sababu mashambulizi yalikuwa yanaelekea kwao. Sasa nini kilichotokea kuanza kutolewa kwa kadi ya njano kwa kuvua jezi? Baada ya matukio kama haya kushamili katika soka la kimataifa, shirikisho la soka duniani yani FIFA lilichukua hatua ya kuanzisha sheria kali dhidi ya mtu yeyote ambaye atavua jezi yake wakati wa kusherehekea ushindi wa goli ama vyovyote vile uwanjani. Mwaka 2004 FIFA walianzisha rasmi sheria ya kumwandikia kadi ya njano mchezaji yeyote atakayevua jezi yake wakati wa kusherehekea bao, na sababu za kisheria zilibainishwa wazi. Sasa ni sababu gani za msingi? Kwa sababu huko Ulaya mambo hayaendi kiholela holela. Unataka kuanzisha sheria, basi unakuja na hoja. Hoja tatu ziliwekwa mezani na zilijadiliwa na zikapita pasina kupingwa. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kudumisha nidhamu. Hii walieleza kuwa ilikuwa ni kuondoa kuchelewesha mchezo, kwani mara nyingi wachezaji walihitaji muda kuvaa tena jezi, jambo ambalo halikuwa lina muda wa nyongeza zaidi ya zile dakika 90. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji kudumisha nidhamu na pia kuondoa ucheleweshwaji wa muda wakati wa kumsubiri mchezaji anapokuwa akivaa jezi. Hoja ya pili iliyowekwa mezani ilikuwa ni masuala ya ujumbe wa kisiasa, kidini na kibiashara, na inaelezwa kuwa wachezaji wengine walitumia fursa ya kuvua jezi kuonyesha ujumbe wa kisiasa, kidini au kibiashara, jambo ambalo lilipingwa vikali na FIFA. Hoja ya tatu iliyowekwa mezani ilikuwa ni ipi? Hoja ya tatu ilikuwa ni kuheshimu kanuni za mavazi. Hoja hii ilijadiliwa kwa kina na sheria za soka zikaeleza kuwa zinaheshimu kuvaa sare rasmi wakati wote wa mchezo, na wakati wa mchezo ni pamoja na wakati ambao mchezaji anakuwa amefunga goli na anashangilia, hivyo mpira unakuwa bado unaendelea, ni mechi inakuwa bado inachezwa. Kwa hivyo tukio la Forlan lilikuwa moja ya matukio yaliyosukuma mabadiliko haya ya kupewa kadi ya njano kwa mchezaji atakayevua jezi uwanjani. Lakini si yeye pekee aliyesababisha mabadiliko ya sheria hii. Leo hii mchezaji yeyote akivua jezi wakati wa kusherehekea goli anapewa kadi ya njano bila kujali mazingira ya mechi. Yaani iwe mechi ni ngumu, iwe ni rahisi, ya kirafiki ama ya michuano mikali, lazima apewe kadi ya njano, kwa sababu hoja tatu za msingi zilitolewa na sheria ikatungwa ya kwamba atakayevua jezi uwanjani basi apewe kadi ya njano. Mimi ni Mtu Safi AK Mpoa, hii ni Fun Facts. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia usahau kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii. Bye bye.